Ali Kamwe hawezi kalinganisha na Hemed, tofauti kabisa.
Ali Kamwe mwenyewe.
Yeye kama mpiga dufu tu.
Kwa nini useme kama mpiga dufu?
Mpiga dufu unajua anajulikana pale ndani ya sherehe tu mara moja basi ni kuisha, lakini Hemed mwenyewe anajulikana kimataifa.
Okay.
Ni vitu level yake kabisa ni tofauti.
Wewe
Uwezo ukakaa katika vilabu ya Afrika hapo ukakaa ukamjadili kumjadili Hemed. Ni vitu tofauti.
unadhani Ateba na Mutale ikionekana kama wameacha Simba, unadhani wataacha pengo fulani?
Sio sema wanaacha Simba, Simba wanawauza. Ukizungumzia sema Simba kuwaacha basi sio kambini wakienda.
Ah, okay.
Labda vitu kwanza ulikuwa tafsiri ya kuizungumzia hiyo mada uizungumzie. Iliyopo kama Simba naiacha kule kambi alifuata nini?
Ah, okay, kwa hiyo mnataka muwauze.
Ipo kanuni hiyo, utaratibu wangu, ngoja ukifika wale watu wakikava mambo yao tayari wataondoka. Sisi hatutaki tukamng'ang'ania mchezaji kama ndugu zetu. Si mchezaji anafika pale, manake mchezaji vivyo ni biashara. Unaweza ukamtumia na mtu akafika bei unamuuzia. Usimchukue mchezaji kwako akacheza miaka 3 ukamzungumzia mchezaji yule nilimlea mimi. Haya ni mambo ya kizamani hayo.
Uone kama kuna pengo fulani wataliacha Ateba pamoja na Budo.
Simba kwa alianza kusajiliwa leo mpaka useme huyo. Walikuwa wachezaji wengi walipita klabu ya Simba. Mchezaji wa Simba akihitajika vile, hata Chama alivyoondoka kipindi kile tunaenda kumuuza nje, mlisema Simba hivi itadondoka zaidi, na Simba ipo pale pale. Hivi ni vitu vya kawaida. Mchezaji ujue kama unavyomuona waiter, baa mpya atavyofunguliwa na kama anataka mahitaji ya kwenda kufanya kazi, nenda kafanye kazi.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Simba tupo pamoja. Tunasubiri klabu ya Simba itavyorudi kule katika tamasha letu kama kawaida. Washabiki wa Simba tulike kama kawaida yetu. Sisi ile kama ni sherehe yetu na starehe yetu. Kuna wengine wanaiga ile starehe lakini hawaiwezi.
Lakini wanasema Simba daima mwaka haitojaa sana, watu wengi wanavyosema kwamba.
Watu wanasema ni maneno yao, siku zote wanazungumza maneno hayo hayo. Sisi